Bwana Yesu, nataka kusema ni asante ni kwa ajili Yesu ya masaa haya. Wacha Yesu mimi nipungue, jina lako litukuzwe na julikana katika mataifa zote. Yesu, umeniweka uhai kwa sababu ya kuwahudumia hawa. Yesu, niko kwa ajili yako na kwa ajili yako na kwa ajili yao. Bwana Yesu, mimi si mwema, bali Yesu ni neema yako initoshe. Wacha Bwana Yesu ukanipe chakula kutoka juu mbinguni, ili Yesu nikaweze kuwapa watoto wako jinsi unavyopenda, lisipungue hata limoja wala kuongezeka. Asante Bwana Yesu kwa maana pamoja nasi. Jina lako Yesu Kristo naomba kushukuru na Yesu nimeamini. Amen. Mpe sadaka kubwa ya makofi. Kiumbe kiliye hai na kimpe sadaka kubwa ya makofi. Nyesha mvua baraka kama una wivu kwa Yesu. Naamini, ambia mwenzako tukae chini. Nataka kumshukuru Yesu kwa sababu ya masaa haya, maana Yesu amekuwa mwaminifu. Nataka nishukuru kwa sababu ya mnenaji wa kwanza na kwa sababu pia waimbaji. Nataka nishukuru pia kwa waliofika mapema. Yesu awape haja moyo wenu. Tunaenda kujifundisha katika kitabu cha maandiko matakatifu kuhusu kitu kinachotukula, kitu kinachotukula maisha yetu, kitu kinachokula maisha yetu na kuturudisha nyuma na kufanya tuteseke. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu hatuna ufahamu. Natamani Yesu leo akufungue macho ukapate kujua jinsi ikupasavyo kuenenda katika nyumba ya Mungu, ama jinsi mara mingi tuliishi kumwabudu Mungu lakini hatukumwelewa huyu Mungu na hatukumjua huyu Mungu na hatukujua tabia za Mungu. Natamani leo uweze kumwelewa Mungu na kuweza kumjua, nawe ukimjua na kumwelewa utampenda, nawe ukimpenda atajidhihirisha kwako. Bwana Yesu atukuzwe. Maana Bwana Yesu anajidhihirisha kwa watu wanayemjua na kwa watu wanayempenda na kwa watu wanayetetemeka kwa sababu wanapolisikia jina lake. Ya kwamba leo tunaenda kujifundisha kuhusu kitu kinachotukula maisha yetu. Bwana Yesu atukuzwe. Kuanzia kwa mama, kuanzia kwa ndoa, kuanzia wachungaji. Kwa nini hatufanikiwi wala kuweza kubarikiwa? Ni kwa sababu tumekuwa vipofu kwa muda mwingi sana. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaenda kujifundisha kuhusu wewe pia ni nani. Bwana Yesu atukuzwe. Unaenda kujielewa leo ni kwa nini Mungu hajakuwa anakupa amani katika ndoa, katika kazi, katika maisha yako, lakini kuomba umekuwa unaomba zaidi, kwa maombi umeenda zaidi, kwa wachungaji umeombewa zaidi, lakini hujapata kile kitu ambacho unakihitaji. Lakini leo nina neno juu yako ambaye Bwana ameweza kutupatia. Bwana Yesu atukuzwe. Topic hii nadhani wenye tulikuwa hapa Jumatano, Jumapili ambaye iliisha tuliiguza tu kidogo. Jumatano kwa ushirika ambao ulikuwa pia hapa tuliiguza pia kidogo, na Mungu ni mwema sasa. Bwana Yesu atukuzwe. Salamia mtu mwambie ni mtu wa maana, hata kama watu wanakudharau, hata kama watu hawakupendi, jua kwamba wewe ni mtu wa maana. Na ukiona watu wanakupiga vita sana, jua kuna vitu umewazidi. Using'ang'ane nao, wewe ng'ang'ana na Yesu. Wewe tafuta mwenye amani. Mwambie, umejua kwa sababu gani wanakupiga vita? Maana wamejua kuna kitu umeanza kukitafuta kwa maisha yako, nacho kitakusaidia. Kelele za adui Zako zisikurudishe nyuma.
Amen.
Vitina visikurudishe nyuma.
Amen.
Vitina ni baina ya roho ambayo inayotaka kukurudisha nyuma, kwa sababu imejua mipango zako. Shetani amejua mipango zako. Shetani amejua ni wapi unaelekea, na ndio maana anataka akukwaze. Atatumia adui rafiki yako ili akukwaze, ili usikie mambo ya kuvunja moyo, ili ukiache kile ambayo unataka kukifanya.
Amen.
Salamia mtu, mwambie natamani roho ujazwe na roho wa Yesu.
Natamani ujaze.
Natamani ufunguliwe macho leo upate kujua ni nini baina ya hizi vita ambazo ziko juu yako.
Natamani Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka kuzungumza na mtu leo ambaye ako na maswali katika moyo wake. Bwana Yesu atukuzwe. Ambaye anajiuliza kwa nini mimi? Kwa nini vita kwa ndoa yangu? Kwa nini vita katika maisha yangu? Kwa nini ndugu zangu hawabarikiwi? Kwa nini dada zangu hawabarikiwi? Kwa nini mama yangu hakubarikiwa? Kwa nini baba yangu hakubarikiwa? Ni huyo mtu nataka kuzungumza na yeye. Patia mtu high five, mwambie Pastor Elisha anataka kuzungumza na wewe siku ya leo. Mwambie tega masikio, maana Mungu anaanza na wewe. Mwambie Yesu ametumaanisha hili neno ni kwa ajili yako masaa. Patia Yesu high five. Wapi shangwe vigelegele kwa Yesu? Wapi shangwe vigelegele kwa Yesu?
Amen.
Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka nianze kuzungumza na kuhusu kitu ambacho kinaitwa ndoa. Maandiko yanasema ya kwamba na ndoa iheshimiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka kuanza na hiyo. Ninasema ni topic ndefu ambayo itachukua kitu kama miezi 2, lakini leo nataka kuanza na ndoa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni kwa nini nianze na ndoa? Maana maandiko yanasema ya kwamba na ndoa na iheshimiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana kwa nini utapata mama wengi wanatoa machozi, wanalia? Maana hiyo ndoa ndio inaleta watoto. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na ndoa inaweza leta watoto wa baraka ama watoto ambao sio baraka. Ndoa inaweza leta, kwanza ni kitu kinaanza ndoa, watu wawili kwanza wasikilizane. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakishapatana, mwanamke atamwacha mama yake na baba yake, mwanaume hivyo hivyo, watakuwa mwili mmoja. Wakishakuwa mwili mmoja, watakuja kuleta watoto. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na hao watoto ndio nguvu za hawa watu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na hao watoto ndio nyota ama ndio ambaye katika miaka ya uzeeni hao watoto ndio watakuja kusaidia hiki kizazi, na watoto ndio kizazi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Serikali inasema ya kwamba elimu ni maisha yako ya baadaye. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Inasema watoto ni serikali yetu ya kesho. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni kwa nini hawa watoto uliozaa leo utaweza kuelewa wewe ni mbegu aina gani? Hawa watoto ambao umezaa ni mbegu aina gani? Na kwa nini haubarikiwi? Ni kwa nini hawa watoto wabarikiwi? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni kwa nini hawa watoto wabarikiwi? Ni kwa nini wewe haujabarikiwa? Leo nataka uweze kufahamu ni kwa nini. Tutasoma kitabu kitakatifu kuhusu kitabu cha Mwanzo 19. Aliyepata atusomee kwa haraka. Nitaomba wasomaji wa haraka haraka kwa hilo hizo vitu zinapimana. So nitaomba ya kwamba kwa hilo nipate wasomaji wawili, kwa hilo wasomaji wawili. Kitabu cha Mwanzo kwa haraka haraka. Kitabu cha Mwanzo 21:19. Hilo utanisomea kitabu cha Mwanzo 21:11.
Mwanzo 21:19 inasema, Mungu akafumbua macho naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde.
Akakaa katika jangwa la Parani, mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Abrahamu na Abimeleki.
Achia hapo. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu kijana alikuwa kijana mgani? Bwana Yesu atukuzwe. Huyu kijana Mungu akamfungua huyu kijana macho, na huyu kijana akapata kuona kisima. Alipoona hicho kisima akakaa kule jangwani, mama yake akamtolea mke na akaweza kuoa mke huko. Unadhani huyu kijana alikuwa ni nani? Bwana Yesu atukuzwe. Unadhani hii kisima ni kisima kigani? Maandiko inasema kijana, na unywe maji ya kisima chako mwenyewe. Bwana Yesu atukuzwe. Sitaitamka, lakini nitahubiri kwa mafumbo ya kwamba huyu mama ya huyu kijana